Karibu sana. Jambo tena. Habari ya leo, uko mzima? Tunafikiri uko mzima na ulikuwa tayari uko nachunga video yetu ya mupya ya kujifunza kusoma na kuandika. Na uko najiuliza tutaona tena kwa video ya mupya herufi gani? Basi ilishakuwa mbele ya macho yako, uko naiona ile herufi pale. Tuko tunajifunza hii herufi kwa leo. Hii herufi inaandikwa mnamna ine. Inaweza andikwa hivi, inaweza andikwa tena hata vile, inaweza andikwa hivi, na inaweza andikwa pia hivi unaiona pale. Ni herufi gani? Kwanza tulipenda kukumbusha kama ikiwa ni mara yako ya kwanza kuweza kufata hii mavideo ya masomo yetu ya kujifunza kusoma na kuandika, basi tafadhali tafuta mavideo ingine mwishene yetu yenye ilishaongelea maherufi zingine za mingi, ujifunze yazo, uzijue, sababu huku mbele hautaendelea mzuri kama ile mavideo yote ya mbele haujaipata. Ikiwa kuna mtu malikusaidia na hii video, umuombe, umsii akusaidie na zile mavideo ingine yote ambayo imeshapita tangu mwanzo ya masomo yetu. Hapa leo hii herufi yenye unaiona yenye iko pale ni herufi G. Herufi G ndio ile herufi G. Sasa ile G inaandikwa hivi au inaandikwa pia vile ni G, au pia inaandikwa hivi, unaona pale ni G tu. Sasa hii na hii na hii zote ni mage ndogo, na mara mingi hii yenye iko hapa ni G inaandikwa ku mashini, mtelefone, coordinateur, mashini inaandikaka zaidi ile, lakini kumkono tunaandika zaidi hii au hii G, au ile ni G na hii ni G. Sasa hii ni G ya herufi kubwa. Herufi kubwa wanasema herufi ya mashini, herufi kubwa ndio ile G. G, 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 G. Ile yote ni mage tu. Ukiona moja usihangaike na kujiuliza hii inakuwa tena nini? Unaona vile yote ni mage. Sasa hii G ikikuwa pamoja na A inakuwa ga, ikikuwa pamoja na E inakuwa ge, ikikuwa pamoja na I inakuwa gi, ikikuwa pamoja na O inakuwa go, ikikuwa pamoja na U inakuwa gu. Maana yake hii ni ga, ge, gi, go, gu. Tuko natamka hizi maherufi kulingana gisi zinasemwaka mkiswahili. Hatuzitamke kulingana na lugha ya Kiingereza au kulingana na lugha ya Kifaransa. Mkifaransa inatamkwa munjia ingine, me hii tuko tunafundisha ni lugha ya Kiswahili. Hii ni G. Sasa inaandikwa muizile aina zenye tunaona pale. Na hapa ni ga, hapa ni ge, hapa ni gi, hapa ni go, hapa ni gu. Ikiwa hizi maherufi hauzielewe hizi, maana yake ni kusema haujafuata ile mavideo yenyewe ilitangulia, uitafute ile mavideo kusudi uelewe zile herufi ni herufi gani. Ga, ge, gi, go, gu. Sawa. Sasa hapa sasa tunataka kuona sasa namna gani hii herufi G inaweza kujiunga sasa na maherufi zingine na inaleta, inazalisha, inazala sasa msemo mzima au maneno mazima. Sawa, tunakuwa hapa. Unakumbuka hii herufi? Tulishajifunza hayo. Kama uikumbuke, tafuta video yenye inaongelea hii herufi. Pale ni fagia, fagia, fagia nyumba mtoto. Vile ndio fagia inaandikwaka. Fagia, fagia. Na hapa ni uoge, uoge, uoge maji mtoto, uoge. Vile ndio inaandikwaka, uoge. Hapa ni dogo, dogo, dogo. Kama uikumbuke ile herufi, tafuta video yenye inaongelea ile herufi, utaikumbuka pia. Dogo. Na hapa ni gogu, gogu, gogu. Sawa. Hapa sasa ni chagua, chagua. Kama ukumbuke hii herufi cha, tulishajifunza hayo. Tafuta video yenye inaongelea kwa hii herufi mu chaîne yetu. Chagua, au ombe mwenye kutumia hii video akutumie pia video yenye inaongelea herufi cha. Chagua. Na hapa ni budogo, budogo. Ubu buyoka ni budogo sana, vile ndio budogo inaandikwaka.
Na hapa ni gogo, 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 eh? Gogo la embe, gogo. Vile ndio inaandikwa. Asante sana, tunajua kama umejifunza herufi ya mupya ambayo ni herufi G, na ile herufi G inaandikwa mnamna ngapi? Ine. Inakuwa na namna tatu ya herufi ndogo G, G, G. Ninakuwa na namna moja ya herufi kubwa au ya mashini G. Sawa. Sasa ikikuwa na A inakuwa G, ikikuwa na E inakuwa G, ikikuwa na I inakuwa G, ikikuwa na O inakuwa Go, ikikuwa na U inakuwa Gu. Sasa utafanya nini sasa? Jizoeza sasa kurudilia kusoma kusoma. Ukuwa unasimamisha video, unasimamisha video, unarudilia kusoma. Unasimamisha video, unarudilia kusoma mpaka uelewe namna ya kusoma ile herufi mzuri. Na ujikaze sasa kuandika. Tulisema ukuwe na buku yako au kae na bike, ujikaze kuiandika sana mkono kule kukae yako mara mingi, uiandike mara mingi kabisa kusudi mkono izoee kuiandika mzuri. Na kisha ukishafanya vile, sasa endelea kusoma sasa hii maneno ambayo inaundwa na ile herufi: fagia, uoge, dogo, gogu, chagua, budogo, gogo. Sawa, hizi merufi zingine kama hauzijue ni kusema mavideo yenye ilipita haujaiona, au kama unasahau ni kusema ile video nako yenye ilipita haukuirudiliaka mara mingi, sababu hizi herufi zote fa tulishajifunza, herufi cha tulishajifunza, herufi bu tulishajifunza, herufi do tulishajifunza. Fagia, uoge, dogo, gogu, chagua, budogo, gogo. Sawa. Sasa jikaze tena kurudilia mara mingi hii video na usikose kutumia wengine ambao nao wanapenda pia kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Mtu anaweza jifunza kusoma na kuandika Kiswahili munyumba yake tu, lakini kama iko najikaza kupata kila video ambayo tuko tunatia mwisho. Ndio maana usikose kujiabone hata kama unajua kusoma, juu uko unatumia bengine hizi mavideo, marafiki yako, batoto yako, badogo yako, batu ya jamaa, nao wajifunze kusoma na kuandika, itawasaidia sana. Tumejifunza leo herufi G na namna inatamkwa wakati inajiunga na ingine, uirudilie mara mingi ili uibane. Asante sana, tukutane tena kwenye kuwa herufi ya mupya kwenye video yetu ya mupya juma kesho.